Simba kwa huu mwanzo wa msimu na baadhi ya mechi ambazo tumeperform, tumepoteza mchezo mmoja, tumesuruhu moja, tumepata matokeo baadhi ya michezo. Hiyo yote inadhihirisha ni kiasi gani Simba inaimarika katika level gani, kwa sababu ukipelekea hata ile mechi tuliyopoteza na Yanga ni mechi ambayo yani haikuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu, lakini ni mechi ambayo ilikuwa yani ina vitu vingi. Of course watu wote waliona. Kwa siwezi kujaji Simba mbovu kutokana na matokeo ya Yanga. Angalia kwa kila mtu aliona matokeo kwamba marefa alikuwa wamefanya makosa ya kibinadamu kwa asilimia kubwa. Sababu kama refa wangesema kubalance mchezo katika misingi ya sheria ya soka, basi tungezungumzia suluhu au Simba angepata matokeo kutokana na kulingana na jinsi mechi ilivyochezwa na baadhi ya matukio ambayo yalikuwa ni makosa katika upande wa waamuzi.
Na maneno yamekuwa mengi baada ya ile dabi mliocheza tarehe 19. Imeonekana kwamba waamuzi wapo upande wa Yanga, lakini tukiangalia Yanga ni kama mmecheza mpira mkubwa. Kwako wewe labda ambavyo unavyotazama kwa upande wa waamuzi, ni kweli wamekaa upande wa Yanga au ni namna ambavyo Yanga uimara wao walionao?
Kuna muda unaweza ukafikiria ukiwa na mawazo positive kidogo, unaweza ukafikiria kwamba waamuzi wamebase kwenye upande wa Yanga, lakini kuna wakati mimi kwenye fikra zangu wanaonaga sometimes waamuzi nao binadamu. Kwa kuna changamoto nyingine za kibinadamu, na pia mimi kwenye option ya kichwa changu kuna vitu viwili ambavyo navifikiria. Swala la wa viongozi wa Yanga au labda engineer kusema labda kuonga waamuzi, hilo lina asilimia chache sana. Lakini kuna wakati pia waamuzi wanafanya makosa kama binadamu kutokana na uzembe wao, na kuna wakati pia kunakuwa ni mapenzi tu ya waamuzi katika hivi vilabu vyetu. Sababu ukiangalia ule mchezo wa Simba na Yanga kuna penalti ambazo zilikuwa ziko open kabisa, yani zile hata umpe kipofu achezeshe anatoa kabisa penalti na mwamuzi yuko eneo la tukio. Kwa hiyo kuna wakati makosa yanafanywa kutokana na waamuzi wenyewe, na pia kuna wakati naona kama ni mapenzi baina ya waamuzi na vilabu vyetu. Kuwafikiria Yanga kwamba anatoa hela hiyo ni nafasi ndogo sana katika fikra za watu wa soka. Lakini kwamba kuna wakati ubinadamu ndio unapelekea paka makosa yanafanyika. Kwa hiyo mimi ninachowasi waamuzi wa michezo wawe makini katika kufanya maamuzi, wasiangalie ukubwa wa mechi, wasimamie sheria za uamuzi wa soka. Unasemaje? Faulo ni faulo, kona ni kona, haijalishi mpira umetoka katika mazingira gani, haimaanishi faulo kafanya nani na wakati gani na muda gani.
Na kwa upande wa mashabiki wa Simba wamekuwa wakisema kwamba tunataka waamuzi watakao kuja kuchezesha dabi wasiwe ni wa Tanzania, wawe ni wa kutoka nje. Labda kwako wewe kama mfuatiliaji wa mpira unaona kweli sasa ni wakati sahihi ambapo wanahitaji waletwe waamuzi kutoka nje?
Waamuzi kutoka nje wasije kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga tu. Ukisema hivyo unakuwa unakosea katika upande wa misingi ya ligi ya NBC. Yaani kwamba ni swala la maamuzi huwa linapangwa. Unajua kila game waamuzi wanapangwa. Umeona eh? Kwa sasa ukizungumzia kwamba waamuzi wa Simba na Yanga, kwa sababu kwenye ligi kuna mechi nyingi sana. Sio mechi ya Simba na Yanga tu ndio ikawa inaangaliwa kwa macho yote mawili. Inatakiwa kila mechi ya ligi inatakiwa iangaliwe kwa macho yote mawili, kwa sababu swala la uamuzi mbovu sio kwa mechi ya Simba na Yanga tu, kwa sababu tu washabiki wengi wamekuwa wakifuatilia mechi kubwa zaidi ya Simba na Yanga. Lakini swala la uamuzi kukosea zipo katika game nyingine kama labda na Namungo na Singida na KMC labda na Dodoma Jiji. Makosa bado ya waamuzi ni yako mengi sana. Sio tu kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa ambayo inaangaliwa na watu wengi, ndio maana inaonekana kama waamuzi wanakosea. Lakini swala la waamuzi kukosea zipo paka katika mechi za vilabu vingine pia kuna makosa, japokuwa Watanzania wengi wanafuatilia sana mechi za Simba na Yanga tu, waangalie mechi nyingine. Lakini swala la waamuzi ni tatizo kubwa ambalo lipo, sio kwa sababu mechi ya Simba na Yanga tu, paka mechi nyingine watu wanakosea, waamuzi wanafanya makosa. Kwa hiyo hapo cha kuzingatia ni kwamba waamuzi wapatiwe ujuzi zaidi wa kutambua ukubwa wa mechi, wa kusimamia sheria za misingi za mpira, kwamba usiangalie au Yanga usiangalie Simba, fuata misingi ya sheria ya urefa. Faulu imetokea unaweka, haimaanishi dakika gani, sekunde gani, nani kafanya faulu. Yani wewe simamia katika sheria yako, ndio hivyo inavyotakiwa.
Katika mechi ya Yanga na Coast waliocheza pale Arusha, mashabiki wa Simba nyinyi ndio mnaonekana mkilalamika kwamba lile goli alilopewa Yanga halikuwa goli halali. Labda kwako wewe namna ambavyo ulivyotazama yule mpira, ni kweli ile ilikuwa goli, ilikuwa goli?
Yaani kiuhalisia ile goli la Baleke ile nilikuwa offside kabisa, sababu Baleke alikuwa yuko peke yake katika eneo la goalkeeper. Yaani baada ya mpira kuchezwa na beki, yeye alikuwa yuko mbele ya goalkeeper. Angalia kwa mabeki wa Coastal walikuwa wote washaondoka. Baleke ana receive mpira akiwa peke yake, ana score akiwa peke yake. It means kwamba yeye alikuwa yuko nyuma ya beki wa mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa ilikuwa ni offside. Lakini ndio hivyo, kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wetu na vitu vishatokea na ligi inaendelea.
Havina tena nguvu ya kuvizungumzia,
Unadhani ni kwa nini sasa mashabiki wa Simba nyie ndio mnaonekana kutoa lawama sana, kulalamika kwamba waamuzi wana matatizo?
kwa sababu Yanga pia wanalalamika sisi hapa Simba. Kwa hiyo Simba na Yanga tumekuwa watu ambao hatutakiani mema. Of course tunatakiana mabaya kutokana na kila mtu apende mafanikio ya mwenzie. Na mtu ambaye apende mafanikio yake lazima umwekee majungu, fitna. Vitu hivyo sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba vikitokea pia wa Yanga wataongea, kwa sababu Simba na Yanga ni wahasimu na ndio wakubwa katika nchi hii. Kwa hiyo lolote litakalofanya Simba na Yanga litakuwa ni kubwa hata kama lina udogo kiasi gani. Kutokana na ukubwa wa timu zilivyo, lazima ipelekee maneno na drama zikawa nyingi. Yeah, hivyo.
Na wamekuwa wakisema kwamba wanataka nyie Simba mnataka GSM ajiuzuru kudhamini vile vilabu, la sivyo mnahama ligi. Hivi hii imekaaje?
Hayo maneno sidhani kama yapo official 100%, lakini nimesikia hata mimi yakizungumzika. Lakini ukiangalia kiuhalisia wa kudhamini vilabu hata nchi zilizoendelea, sijai kuona kwenye ligi moja mdhamini anadhamini zaidi ya timu 6. Hiyo sijai kuona mimi. Labda itakuwa mgeni wa mambo ya soka. Lakini mimi ninavyoshuhudia na ninavyojua ligi zote barani Ulaya, wazungu jue ni watu ambao wanafikiria vitu kwa haraka sana. Ndio maana wameshindwa. Ulaya watu wanaweza, yani mdhamini mmoja akadhamini timu hata 10 wana uwezo, lakini kwa nini wana hivyo? Sababu kutakuwa kuna contact baina ya mdhamini na vilabu. Uwezi mimi nikadhamini vilabu 6 afu nikashindwa kuwa na contact baina yao. Ikiwa mdhamini ni mmoja basi ana uwezo wa kufanya contact na timu nyingine. Ndio maana Ulaya vitu wamezuia. Sidhani, mimi sina kumbukumbu kama kuna ligi yoyote mdhamini mmoja akadhamini vilabu 4 5. Hivyo kitu sijai kuona kwenye ligi. Sasa tunashangaa Bongo ligi yetu sijui inaelekea wapi.
Unadhani kweli katika kudhamini vilabu hivi ni kweli Yanga anapata favor ya kupata matokeo katika kudhamini vilabu?
Hiyo mentality inawezekana ikawepo kutokana lazima kutakuwa kuna contact tu baina ya bosi na kilabu, kwa sababu mimi ndio ninaotoa hela kwenye timu. Timu kama mimi nikiongea kitu lazima nyinyi mnisikilize. Sasa mimi ndio mdhamini wenu. Kiuhalisia yani lazima kutakuwa kuna contact baina ya bosi na hiyo timu ambayo ameidhamini. Yeye ndio anakuwa na yeye ndio analeta hela kwenye timu. Ina maana yeye ndio bosi, ina maana yeye ndio ana sauti. Kwa hiyo kutakuwa kuna contact tu baina yake na hiyo vilabu ambavyo vingine anavidhamini. Kwa hiyo hili swala hata TFF pia watakuwa waliangalia kwa namna moja ama nyingine. Yaani inawezekana mdhamini mmoja akadhamini vilabu 6 kwenye ligi moja. Wapi tunaenda? Napeleka wapi soka letu? Ndio maana leo tunalalamika timu ya taifa mbovu kutokana kwanza ndio kama hivyo performance ya Yanga. Ukiangalia hata Yanga kwenye matokeo yao baada ya hizi mechi mbili toka mechi ya Simba na Yanga ni utata utata tu. Wewe ili wewe uwe bora lazima uangalie makosa yako. Kubali kufungwa ili ujifunze. Usitengeneze mazingira kwamba wewe lazima upate matokeo tu. Ndio mwisho wa siku tunaenda kwenye ligi kubwa kama klabu bingwa tunaonewa. Tunasema tumeonewa, kumbe watu wamesimama katika misingi ya sheria. Ila kwa sababu sheria umezoea kuzipeleka long, ukiwa watu wakizinyosha unaonekana kama umeonewa. Kwa hiyo itakuwa tusimamie katika misingi ambayo itatujenga kesho yetu katika kutafuta mafanikio katika klabu bingwa Afrika.
Mpaka sasa Simba mmepoteza pointi 5 katika ligi kuu NBC, na matumaini ya kupata ubingwa bado yapo au tayari mmewachia Yanga wao ndio wapambanie ubingwa?
Swala la kujaji ubingwa ni mapema kwa sababu nilikuwa na mzunguko wa kwanza, mechi ndio kwanza zipo chache, hatujamaliza hata mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo swala la ligi Simba bado ina matumaini makubwa kutokana sisi tumefungwa na Yanga na bado tuna mechi pia na Yanga. Kwa hiyo mechi ya pili pia itaamua kama sisi tuendelea kwa mabingwa au vipi. Kwa hiyo bado swala la kujaji ubingwa ni mapema mno, mpaka at least mzunguko wa kwanza ukipita, tukiangalia sisi Simba tupo katika position gani, tutajua jinsi gani sasa ya kujaji. Lakini si Yanga bado hatujamalizana nao, bado tunao na tunatamba nao, yani Yanga tunao.
Na kuna maneno ambayo yamekuwa yakipita chini chini hivi yanazungumza kwamba katika klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanamaliza mikataba yao, kama wapo hivi, kama kuna Chama, kuna Pacome, kuna Khalid Aucho, kuna Yao Kouassi, lakini na baadhi wengine. Lakini baadhi ya maneno yamesema kwamba Pacome huenda akaenda pale Msimbazi. Hii lina ukweli ndani yake?
Hizo ni tetesi za usajili, lakini mtu kama Pacome kwa pale Simba sioni nafasi yake kwa jinsi ya Simba ilivyo, kwa jinsi Simba kwa sasa hivi ilivyo, kwa sababu ukiangalia Simba ina Pacome anacheza namba 10, namba 10 ya Simba kuna mtu kama Ahoua, ukiangalia pembeni kuna Kibu Dennis, kuna Mpanzu. Kwa hiyo nafasi ya Pacome ni chache. Hizo drama za usajili zipo, hata mimi naweza kusikia Yanga ananitaka. Kwa hiyo kipindi cha usajili ni kipindi ambacho yanazungumzika mengi, lakini sidhani kama Simba wana mawazo yoyote na Pacome, sababu Pacome mchezaji wa kawaida, hana mafanikio yoyote.
Mafanikio kaja kuyakuta Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji tu wa kawaida. Angekuja huko na mafanikio makubwa, sababu huwezi kusema ukawa MVP wa Ivory Coast. Ivory Coast ni nchi ambayo ligi yake ni ndogo sana. Huwezi kufananisha na timu kama Tanzania. Ukiangalia hata leo sisi Simba tuna namba 10 yetu Ahoua. Ahoua ni MVP wa Ivory Coast. Lakini ukiangalia Ahoua yani performance yake mzuri, lakini fitness yake ndogo kutoka na ligi aliyotoka. Kwa Pacome kuja Simba hiyo ni ndoto ambayo yeye labda ndo anaiota. Lakini sasa kama mtu kama Mo anaweza kamota Pacome. Simba sasa hivi inaangalia wachezaji wa mbali zaidi kwa mafanikio makubwa. Sababu Pacome yuko Yanga lakini mafanikio yake yako ndani ya ligi tu, hamna mafanikio ambayo yanatoka nje ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kucheza pia kuangalia katika hatua za mbele za ligi ya klabu bingwa na shirikisho. Sasa hivi Simba tuko shirikisho, tuna malengo ya kuleta ubingwa. Kwa lazima tuangalie wachezaji ambao kaliba yao ni kubwa, yani wanawaza mafanikio makubwa zaidi. Kwa Pacome ni mchezaji wa kawaida tu kwa Simba.
Unamwona Pacome kwamba hawezi kupata nafasi pale Simba?
Nafasi yake hapa yani ifikirike, labda mtu aumie, lakini sio kuja moja kwa moja tu acheze. Huo ni ngumu kabisa. Mpaka mtu aumie, kwa sababu Simba sasa hivi namba 10 kuna yule Ahoua mtaalamu, ana control mpira kwa meno. Kwa kupata nafasi ya Pacome ni ndogo sana. Pacome ni mzuri akiwa Yanga, lakini sio akiwa Simba.
Bwana, kwa kweli umeiona Simba sasa imefika katika level gani? Unaona ile nchi ya ahadi mnaenda kuifikia kwa wakati huu au unaona bado inahitaji maboresho zaidi?
Mimi Simba kwa performance ambayo nimeiona kwenye mechi ngumu kama na Yanga na mechi ngumu zile zenye ushindani mkubwa, Simba nimeona tatizo lipo kwenye namba 10 tu. Ahoua ni mzuri sana, lakini fitness yake ndio ina cost Simba kwenye kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia mtu kama steka yetu Ateba ni mchezaji ambaye anacheza position mbili kwa wakati mmoja, ana receive mali, ana dribble mwenyewe, ama nafasi ya mpira kumfikia kwa wakati inakuwa chache mpaka apambane mwenyewe. Kwa hiyo Ahoua ni mzuri, lakini fitness yake ni ndogo. Mechi ikiwa tough, unaona kabisa mechi ikiwa tough anashindwa kumaliza sababu ya fitness. Kwa hiyo Simba ikiboresha tupata namba 10 mwenye uwezo mkubwa kama Feitoto au kama Aziz Ki vile, wachezaji ambao wenye kaliba ile wanaweza kutusaidia Simba. Kwa Simba sasa hivi tupambane, tuongeze namba 10 wengine. Au ni mzuri lakini fitness yake ndogo, anashindwa kumaliza game iliyokuwa ipo tough sana.
Inasemekana Feitoto huenda katika dirisha dogo akaingia pale Msimbazi. Unaona ataenda kuleta kitu pale Msimbazi?
Hayo ndio matarajio ya wana Simba wengi kumwona Feitoto yuko, sababu ndio tatizo Simba likopo sasa hivi ni namba 10 tu. Kwa hiyo mpata mtu kama Feisal Toto ambaye anaweza kureceive na kutembea, basi Ateba atakuwa hana relax, ataifanya kazi ya Ateba, Ateba ataifanya kazi yake. Simba amekosa namba 10 tu mmoja ambaye creative kama Feisal Salum Feitoto. Kwa tukifanikiwa kumpata Feitoto tutakuwa tumepiga hatua kwenye nafasi ya namba 10.
Na mpaka kwa sasa unamwonaje performance ya Steven Mukwala? Unaona Steven Mukwala akisalia katika dirisha dogo?
Steven Mukwala ni mchezaji mzuri sana, ana receive, anakimbia, ana control mpira vizuri. Sema ndio hivyo, sometimes bwana kwenye mpira kuna vitu vina huaga vielezeki, yani huwa vipo tu, kwa sababu ukiangalia hata ukiweka mfano wake hata kama Ulaya huko, ukiangalia mtu kama Eden Hazard katoka Chelsea akiwa mchezaji bora zaidi, ameenda Real Madrid ameshindwa kuperform. Kwa hiyo kuna wakati yani mchezaji unaweza ukamsajili kwa gharama kubwa, lakini asikupe kitu ambacho unakitaka. Hayo ni matokeo ya mpira, matokeo katika kusajili. Kwa hiyo Mukwala ni mchezaji mzuri sana, lakini ndio vile kuna vitu tu vinatokea anashindwa kuperform, lakini mchezaji mzuri ambaye imagine mtu anakaa benchi Simba, lakini timu ya taifa ya Uganda anaitwa na anacheza. Kwa maana kocha anamuona umuhimu wake uko wapi. Kwa hiyo mchezaji mzuri ambaye hajapata kile kitu ambacho yani kinamfanya yeye aonekane bora mbele ya Ateba, lakini ni mchezaji mzuri, siwezi kumbeza katika ubaya. Ndio hivyo tu, labda unajua game sometimes timu upepo, ligi inaweza kaukataa, lakini Mukwala sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Mimi nilikuwa natamani awepo, aendelee kusalia kuwepo kwa sababu sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ana performance vizuri, ila amekosa kupata yani namba tu katika nafasi yake.